Hivi leo ni wape simulizi gani itakayoweza kusahaulisha matatizo yako mbalimbali? Ja, ni ile itakayokufanya usahau magumu yote na kuona kama vyuma havijakaza na kusahau janga la kidunia la sasa, lile gonjwa zito la korona. Basi niamini mimi King Kittah, kwa stori hii unaweza kusahau yote magumu. Wewe cha kufanya tu, ruhusu masikio yako yanisikilize na moyo wako ufatishe sauti yangu. Ni imani yangu kuwa mko poa kabisa na mnaendelea na majukumu yenu ya kila siku. Japo ndo hivyo bwana, vyuma vimekaza, lakini maisha lazima yaendelee. Leo tunamwongelea mchekeshaji wa zamani ambaye aliacha historia duniani kwa kazi yake ya sanaa iliyowavutia wengi kipindi hicho mpaka sasa. Huyu anaitwa Charlie Chaplin. Ni miongoni mwa watu waliokuwa na vipaji hasa mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanasema hajatokea kama yeye bwana. Charlie Chaplin alizaliwa London Aprili 16 mwaka 1889. Wazazi wake walifanya kazi katika sekta ya burudani. Alipokuwa na umri mdogo, baba yake aliyekuwa mlevi alipotea na baadaye mama yake alipata matatizo na akapelekwa kwenye hifadhi. Hii ilisababisha Chaplin na nduguye kujilea wenyewe. Mwaka 1910 Charlie Chaplin alisafiri na kuelekea Amerika na kupata ujuzi katika sekta ya filamu. Kutokana na kipaji hicho alichokuwa nacho Chaplin, nacho alibuni alama ya mtindo wa uvaaji aliokuwa ukimtambulisha na kofia ya kibakuli, masharubu na nguo zake kama Michael Jackson. Basi bwana, acheni King Kittah niwape tumbea tudogo. Charlie Chaplin alikuwa mwigizaji na mtayarishaji wa filamu maarufu wa Kiingereza. Alikuwa maarufu sana katika kucheza filamu au vichekesho vya kimya kimya ambapo zilikuwa hamna kuongea wala sauti. Charlie aliigiza, aliongoza, alizipanga script na kuziongoza filamu zote zilizokuwa zinamhusu. Charlie Chaplin alikuwa akifanya kazi hizo takriban miaka 70. Alianza akiwa na umri mdogo tu wa miaka 5 na mpaka ilipofika mwaka 1980, sehemu husika zilizokuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi iliitwa The Tramp. Tramp alikuwa mtu mwenye heshima zake ambaye amevaa koti, suruali likubwa, viatu na kofia nyeusi huku akichekesha watu. Kwa hakika Chaplin alikuwa na vipaji vya ajabu. Hii ilikuwa ni talanta inayopatikana katika kupitia filamu yake ya kimya ya Charlie Chaplin. Pia kutokana na kazi yake nzuri, Charlie Chaplin alipewa tuzo mwaka 1972 kwa alama yake ya muziki katika filamu ya 1982 iliyokuwa inaitwa Limelight. Pia alipewa tuzo ya heshima mwaka 1972 ambayo picha ya mwendo aina ya sanaa ya karne hiyo. Charlie Chaplin alikuwa na watoto 11. Kwa hakika kutokana na uchekeshaji wake, lakini hakuwa nyuma katika swala la kuongeza familia. Alipata watoto hao 11 kwa wanawake watatu tofauti, na alikuwa na wanawake wengine wa kibongo tunaita michepuko. Charlie Chaplin alikuwa nyota mkubwa na umaarufu wake ulienea kote duniani. Chaplin alikuwa na uwezo mkubwa, alitumia fedha kuandika na kuelekeza filamu zake mwenyewe. Baadhi ya filamu zake maarufu duniani ni pamoja na Night City ya mwaka 1931, Greater Dictator ya mwaka 1940. Kutokana na uchekeshaji wake, kuna baadhi ya watu wakiona tu picha yake basi wanaanza kucheka. Filamu yake ya Greater Dictator ilikuwa inaongelea juu ya dikteta wa kikatili wa Hitler na Mussolini. Chaplin mwenyewe alicheza majukumu mawili. Alicheza kama Myahudi aliyechaguliwa, pia alicheza kama Adenoid Hynkel. Basi filamu hiyo ilifanyika mwaka mmoja tu kabla ya Marekani kuingia katika vita dhidi ya Ujerumani. Hatimaye mamlaka ya Marekani waliamua kumruhusu kutumia visa yake na kuingia Marekani baada ya kuzuiliwa kwa muda kwa sababu ya kuunga mkono ukomunisti. Charlie Chaplin baadaye alisema kuwa sikuwa mkomunisti, Lakini nilikataa kuhukumu wa komunisti kwa sababu sikupenda asili ya zama za MC Cathy. Basi kwa masikitiko makubwa, kuanzia 16 Aprili ya mwaka 1889 mpaka 25 Disemba ya mwaka 1977. Hii ilitosha kabisa kumpa miaka 88 Charlie Chaplin akiwa hapa duniani kabla ya kufariki kwake siku hii ya Krismasi. Lakini cha kustaajabisha mpaka sasa mwamba huyu hajakauka midomoni mwetu, bado tunaendelea kuangalia filamu zake mbalimbali, ikiwemo ile aliyocheza mwaka 1914 iliyokuwa inaitwa Making a Living. Lakini ilivyofika mwaka 1916 Charlie Chaplin alitoa movie kadhaa kwa mpigo, ikiwepo The Floor Worker, The Fireman, The Vagabond, 1 AM, The Count na ikiwepo ile The Pawn Shop. Basi kama ilivyo kawaida, King Kittah nisiwachoshe sana, naomba tuishie hapa bwana. Sio husikilize stori ndefu, unakaa mpaka makalio ya wake moto. Mimi ndo King Kittah, Kittah the King, King Kittah.
Sasa unaweza kudownload application yetu kwa habari, historia, simulizi, hadithi bila kusahau burudani. Hakikisha unaingia Play Store kisha search Godstar App, yani Godstar kisha A kubwa then double P, au hapo chini ya description utaona maneno yaliyoandikwa download our application now, then mbele utaona linki, basi unaibonyeza hiyo linki itakupeleka moja kwa moja Play Store. Asanteni.